Yo ni aje, ni vipi? Hapa ni Cheni TV. Shukrani sana kwako ambaye tayari umesha subscribe, lakini pia kuruhusu notification kuweza kuzipata taarifa mpya ambazo tutakuwa tunakuwekea hapa kila siku kila saa ndani ya Cheni TV. Bwana, kama umefanikiwa kupita katika mitandao ya kijamii, natumai inawezekana kuna video ambayo inatembea kweli kweli ikionyesha kama kulikuwa kuna ugomvi kati ya Rayvanny na Alikiba wakigombana, alafu katikati yupo pale director Kenny akiwa kama vile anawasuluhisha kwenye ugomvi ule ambao unaendelea pale. Ni moja kati ya vuguvugu ambalo lipo, wengi wakitoa comment mbalimbali, wengine wakisema inawezekana ni project hapa na pale, wengine wakizungumza inawezekana ni serious kwa sababu walivyokuwa wanagombana pale kabisa inakufanya uwe attention kuweza kutazama, huku pia chanzo hakijajulikana ni kipi hasa ambacho kimesababisha kufikia katika hali ile ya ugomvi. Zilikuwa zipo pande mbili, kama vile kuna ndoa ya huku kati ya Alikiba na mwanadada mwingine, lakini pia kuna ndoa ya huku kati ya Rayvanny na mwanadada mwingine. Lakini ugomvi ulianzia wapi hasa? Chanzo cha huo ugomvi ambao hizo video zinatembea sana mtandaoni zikionyesha kama hapo kuna ugomvi kati yao. Bwana, kikubwa hapa ambacho kinafanyika ni project ya video ambayo ilikuwa inaandaliwa, wimbo wa Naoa. Wimbo huo ni moja kati ya ngoma nzuri ambazo Rayvanny ameweza kuja nazo ndani ya mwaka huu 2025, mwanzoni kabisa mwa mwaka huu, ambako ni moja kati ya nyimbo ambayo audio yake ilivyotoka ikapokelewa vizuri sana na mashabiki, lakini video yake ndio ilikuwa inashutiwa hapa katika hizo clip ambazo zinaonekana zikionekana hapo kuna ugomvi kati ya hizo pande mbili, upande wa Rayvanny wakiwa wamekaa Wakristo, ndoa za Kikristo zinafanyika, lakini pia upande wa Alikiba zikiwa zinafanyika ndoa za Kiislamu. Sasa ni moja kati ya sini ambayo ipo katikati. Ukitazama video yenyewe pia imeweza kutoka, imetoka katika siku ya jana mpaka sasa hivi ikiwa na viewers 430,000. Ni moja kati ya video ambayo imepokelewa kwa ukubwa pia, kwa sababu mpaka sasa hivi ikiwa ipo trending namba 3, lakini pia inazidi kupanda kutokana na vile ambavyo ina uzuri humo ndani yake. Kuanzia shot ya kwanza inapoanza, Rayvanny yupo na mwanadada akampenda kweli kweli, wapo katika eneo la jikoni katika hoteli zile kubwa kubwa zile, ukipita kuna maeneo fulani vijiko linashughulika kweli kweli, ni eneo kama hilo hapo anapika pika sana, mwanadada yupo pembeni naye ni mpishi, lakini pia Rayvanny kama vile chief cook pale katika lile eneo. Sasa ni moja kati ya video nzuri kabisa, kama hujapata wakati wa kuweza kuitazama basi pita pale katika akaunti ya Rayvanny kaitazame video ya Naoa. Na mimi hapa nilikuwa nakusanua tu ndugu yangu, kama inawezekana wewe pia ulikuwa umeingia kwenye mkumbo wa kuamini hapa, kama inawezekana kuna ugomvi kati ya Alikiba na Rayvanny, basi bwana ujue ni kwamba ni project tu ilikuwa inaandaliwa hapo, na ni video ya wimbo unaitwa Naoa.